Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza siku ya leo ni kuhusiana na msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara almaarufu kama NBC Premier League kwa msimu wa mwaka 2023 2024, ambapo msimamo huu unavutia kweli kweli, ambapo tunashuhudia tayari Yanga Sports Club wameshaweza kulitoa kombe la ligi kuu Tanzania bara, lakini vita kwa sasa iliyopo ni vita ya zile timu ambazo zinajipapatua katika kushuka daraja, zile timu ambazo zinajipapatua katika kucheza playoff na zile timu ambazo kwa upande mwingine zinawania nafasi za juu ili kuweza kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika. Sasa msimamo wa ligi kuu ya NBC kwa jinsi ambavyo unaakisi kwa sasa ni kama ifuatavyo. Fahamu kwa upande wa klabu ambayo inaburuza mkia ni Mtibwa Sugar kutokea Morogoro, ambapo Mtibwa Sugar wapo katika nafasi ya 16 wakiwa wamecheza michezo yao 28, wamepata alama 21 katika nafasi ya 16. Klabu inayokamata nafasi ya 15 ni Geita Gold kutokea mkoani Geita, ambapo Geita wamecheza mechi 28 wakiwa na alama 25. Klabu inayokamata nafasi ya 14 ni Tabora United kutokea mkoani Tabora, ambapo Tabora wamecheza mechi 27 wakiwa na alama 26. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 13 ni Mashujaa Football Club kutokea Kigoma, ambapo Mashujaa wamecheza mechi 28 wakiwa na alama 29. Klabu inayokamata nafasi ya 12 ni Singida Fountain Gate, ambapo Singida wamecheza mechi 28 wakiwa na alama 30. Klabu inayokamata nafasi ya 11 ni Dodoma Jiji Football Club kutokea mkoani Dodoma, ambapo Dodoma wamecheza mechi 27 wakiwa na alama 30. Klabu inayokamata nafasi ya 10 ni JKT Tanzania kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo JKT wamecheza michezo 28 wakiwa na alama 31. Klabu inayokamata nafasi ya 9 ni Kagera Sugar kutokea mkoani Kagera, ambapo Kagera wamecheza michezo 28 wakiwa na alama 31. Klabu inayokamata nafasi ya 8 ni Ihefu Football Club kutokea mkoani Mbeya, ambapo Ihefu wamecheza michezo 27 wakiwa na alama 32. Klabu inayokamata nafasi ya 7 ni Namungo Football Club kutokea mkoani Lindi, ambapo Namungo wamecheza mechi 28 wakiwa na alama 32. Klabu inayokamata nafasi ya 6 ni Tanzania Prisons ama Prisons kutokea Mbeya, ambapo Prisons wamecheza michezo 28 wakiwa na alama 33. Klabu inayokamata nafasi ya 5 ni KMC Kino Boys kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo KMC wamecheza michezo 28 wakiwa na alama 36. Klabu inayokamata nafasi ya 4 ni Coastal Union kutokea mkoani Tanga, ambapo Coastal wamecheza michezo 28 wakiwa na alama 41. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya 3 ni Simba Sports Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Simba wamecheza mechi 28 wakishinda mechi 19, wakidraw michezo 6 na kupoteza michezo 3. Simba wamefunga mabao 56 na wao kuruhusu mabao 25 wakiwa na alama 63 katika nafasi ya 3. Kwa upande wa klabu inayokamata nafasi ya pili ni Azam Football Club kutokea jijini Dar es Salaam, ambapo Azam wamecheza mechi 28 wakishinda mechi 19, wakidraw mechi 6 na kupoteza michezo 3. Azam Football Club wamefunga mabao 56 na wakuruhusu mabao 20 wakiwa na alama 63 katika nafasi ya pili. Klabu inayokamata nafasi ya kwanza ni Young Africans ama Yanga, ambapo Yanga wamecheza mechi 27 wakishinda mechi 23, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo miwili. Young Africans wamefunga mabao 60 na wakuruhusu mabao 13 wakiwa na alama zao 71. Tayari Yanga ni mabingwa wa ligi kuu ya NBC kwa sababu alama ambazo wanazo hakuna klabu yoyote ile inayoweza kuzikutia katika mechi mbili ambazo zimesalia kwa vilabu vingine. Sasa fahamu Kimbembe kipo katika nafasi ya pili ambapo Simba na Azam wanawania nafasi ya pili, kwa sababu nafasi ya kwanza, nafasi ya pili, timu hizi mbili moja kwa moja zitakwenda kukata tiketi ya kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo ndio hivyo, Simba na Azam wanachuana kwa sasa, timu zote zimecheza mechi 28 zikiwa na alama 63. Je, tuambie katika comment section kwa upande wako ni klabu gani ambayo unaiona msimu huu itakwenda kumaliza katika nafasi ya pili? Comment katika comment section na zitakuja kuyasoma maoni yako.